Na mtazamaji, kama nilivyokufahamisha kwamba dhamira na lengo la kuanzisha kipindi cha Maskani ilikuwa ni kuzungumzia hoja ambazo zinahusu kila Mkenya bila kujali anatoka eneo gani, bila kujali umbile lake ama jinsia yake, kabila lake wala dini yake. Na katika siku ya leo, kipindi cha kwanza cha mwaka 2026, nataka tuangazie swala moja muhimu sana la maendeleo katika maeneo ya kaskazini mashariki, baada ya mjadala kuibuka kwamba inakuwaje ndugu zetu kina Abdullahi Bashir ambaye niko naye upande wangu wa kushoto ambaye ni mbunge kutoka Mandera North, na pia kina Ahmed Ismail ambaye pia na yeye ni mmoja chini ya mwamvuli wa jumuiya ya wafanyabiashara Eastleigh, kuja na hoja ya kwamba hamuwekezi nyumbani. Mheshimiwa Ismail, hamuwekezi nyumbani, mnawekeza nje ya nyumba. Si kosa, lakini watu wanauliza, je, ikiwa tamaduni hiyo itaendelea nayo kaskazini mashariki itapiga hatua? Si kauli yangu, tusikie kauli ilitoka kwa nani.
The issue that I raised, and I would like to continue raising it, is that there must be fairness in the placement of children in national schools. I have not insisted, and I cannot, that children of a certain area must go to schools where those schools are domiciled. No. What I'm saying is, where the schools are domiciled, children from that area who qualify to go to those schools must be given an opportunity.
Na mtazamaji, tutasubiri tuweze kupata kauli ambayo tulikuwa tunataka tuweze kuisudia kuweza kuicheza kwa hivi sasa kuhusiana na hilo, lakini moja kwa moja nafikiri kwamba nikiwakaribisha studioni mlipata kusikia kauli kutoka kwa aliyekuwa naibu wa rais kuhusiana na maendeleo, na kinachomchanganya yeye ni kwamba inakuwaje unapokwenda kaskazini mashariki maendeleo ni ya kuhesabika, ile hali uwekezaji mwingi unafanywa na watu kutoka maeneo kaskazini mashariki akiwa wanafanya uwekezaji maeneo mengine nchi ya Kenya. Kianza na wewe Bwana Abdullahi Bashir.
Asante sana Bwana Rashid kwa hoja hilo, na nimesikia vile aliyekuwa Rigathi Gachagua amenena, na kwanza kabisa yote ambaye Rigathi anataja sio ukweli. Ya kwanza, hizi mashule ama institutions hazijengwi na mtu binafsi, inajengwa na serikali. Kama serikali haikujenga kwetu tangu independence 60 years or so ago, haikujenga kwako, umebahatika ya kwamba serikali since independence imekujengea kwa ajili mtoto wako, kijana yako ndio ametoka kwa hiyo maeneo. Usilete madharau. Hizo mashule ambazo anasema watu wengine wasisome ilijengwa na serikali, national government. Kwa nini the same serikali ya national government since independence haikujenga maeneo ya Northeastern, kaskazini mashariki? Kama ingelijenga na iko kwa foundation, kila kitu iko sawa, ingekuwa ni sisi tuendelee kuitunza. Tunaifanya renovations, tunaifanya ukarabati, hata tunaweka kabro because everything imejengwa na serikali. So kama hizo shule kungekuwa na Mangu, Alliance the same na zingine nyingi Northeastern, serikali ingeanzisha, tungeulizwa swali, kwa nini shule ambazo national government imeanzisha zimeenda chini? But hakuna. So kama hakuna, unaambia watoto wasikuje hizo mashule wasome. Na si kwa Northeastern peke yake, hivyo maeneo zingine. Yeye alitaja akisema kwamba watu wengine wasikuje, ingawa alikuwa akinena sana kwa watu wa Northeastern. Hizo shule ziko wapi? Zimejengwa na nani? Since independence. Tangu sisi tuje, devolution ilipokuja, CDF ilipokuja, ndio tukaanza from scratch. Sisi tunaanza ground zero hii mashule. Hawa walianza wakiwa ghorofa 15. So kwanza hii shule si ya mtu binafsi, si ya jamii, imejengwa na national government ambaye mimi na wewe Tunalipia kodi, sio si zake. Ile tu inatuuma ni kwamba hizo mashule na institutions hazikujengwa kwetu.
Naam, bila shaka nazungumza kwa uchungu kabisa Abdullahi kwamba hata wao hawafurahii ile hali iliyopo katika maeneo ya kaskazini mashariki. Lakini kama ni hali ambao walikutana nayo, wamekuwa na kibarua cha kuanzia hatua ya kwanza. Nitakuja kwake nije kuangalia Abdullahi Bashir atuambie, je, mbali na hali hiyo ngumu amefanyaje? Lakini tuje kwako Amir Ismail. Najua watu wengi wanapokuwa wanatembea wana sifa moja kwa watu ambao ni wawekezaji. Na wakisema kwamba wawekezaji wengi ambao wameweza kubadilisha sio tu Nairobi pia kubadilisha akaunti nyingi ni wajasiriamali wenye uthubutu na wengi wao kutoka kaskazini mashariki. Kinachowafanya wao wajiulize maswali ni kwamba ikiwa maendeleo tunayapata sisi katika maeneo yetu yanatusaidia kusukuma gurudumu la maisha, vipi wawekezaji hawa hawa hawajapeleka uwekezaji huu katika maeneo yao? Wewe kama mmoja wale watu ambao mmewekeza sana kwa ukubwa katika kaunti ya Nairobi, unalipokeaje hili swala?
Kwanza kabisa Rashid, nashukuru sana kwa kunialika kwenye Citizen TV. Mi si mwanasiasa, lakini nikisikia maneno ya aliyekuwa naibu wa rais Gachagua inahuzunisha sana. Kwa sababu Kenya ni nchi yetu sote. Na uwekezaji wa rasilimali inafanyika kila mahali, kutoka Western mpaka Northeastern. Lakini cha muhimu ni kwamba nataka nikupatie picha tofauti ya ambayo mimi vile nimesema mimi si mwanasiasa. Gachagua aliongea juu ya mall ambayo iko Eastleigh ambayo amesema pesa imetumika kutoka maeneo zingine. Lakini mwenye hiyo mall anaitwa Abdiweli Hassan. Juzi aliweka investment ama rasilimali ya shilingi bilioni 65 Tatu City. Tatu City iko Kiambu County. Haiko Nairobi County. Hiyo ujenzi wa hiyo mradi itafanya watu karibu 7,000 waajiriwe. Wengi wao watakuja kutoka Kiambu County. Kwa hivyo lazima tuangalie picha kutoka kila pande. Hapo BBS Mall ambaye ameongelea, kuna karibu watu laki 120,000 people wanakuja kufanya biashara BBS Mall peke yake. Eastleigh ni karibu watu 200,000 kwa siku. BBS Mall peke yake iko na watu karibu 20,000 ambayo they earn a living from BBS Mall. Wengi wao na kuhakikishia karibu 80% si watu wa kutoka kaskazini mashariki ama wa Somali. Ni watu kutoka Kabila tofauti tofauti Kenya nzima.
Kabila tofauti.
Kwa hivyo saa zingine wanasiasa wanachochea, wanasema chenye wanataka ili iwe venye wao wanaitaka itokee. Kwa hivyo saa zingine ningeomba wanasiasa kidogo watulie, tufanye biashara sisi wote na tujenge taifa letu la Kenya.
Kwa kama unavyosema, unasema kwamba BBS Mall ambayo iko pale, ukiangalia sasa hivi kama zaidi ya watu 20,000 ambao wanapata mkate kila siku.
Wanapata, yeah, kweli.
Na tayari yule yule mwekezaji pale anawekeza tena maeneo ya Kiambu County ambapo unasema kwamba zaidi ya watu elfu saba Wataweza kuweza kuajiriwa.
ya Kiambu County, saba wataajiriwa.
Na huyu maanake najua kwamba mpo na we ni mmoja wa wadau pale ndani. Aliposikia hii kauli ya kwamba sawa, kunazalishwa nafasi za ajira, sawa, biashara haina mipaka, lakini hii hoja ya kwamba je, hatuwezi kupata robo ama nusu ya hii kaskazini mashariki?
Inawezekana, lakini wacha nikwambie, huyu mfanyabiashara ambaye tunaongelea, na sipendi kuongea sana kwa juu yake. Kuna nchi katika East Africa ambayo wangependa aweke hizi rasilimali Ameweke apeleke huko.
Apeleke.
Wengi sana, Ethiopia, Uganda, Tanzania, wanamtaka huyu jamaa aje kwao aweke rasilimali, lakini amechagua Kenya, Nairobi, kwa sababu yeye ni Mkenya.
Kenya.
Nairobi haswa Eastleigh na sasa Kiambu. Kwa hivyo sisi ni Wakenya, tunaweza fanya biashara popote na tuendeleze nchi. Yeah.
Naam, bila shaka ndivyo anavyozungumza hapa Ahmed Asmal ambaye ni mmoja wa wale ambao wanafahamu vyema changamoto zinazoendelea zilizokuwepo kabla kuweza kuwa na ile mall, na anajua matunda ya ile mall, na anasema kwamba mwekezaji yule hajaachia tu Eastleigh, anaelekea katika maeneo ya Kiambu ambapo ameweza kuwekeza takriban bilioni 62 nukta kuhakikisha kwamba kutakuwa na biashara zinafanyika na wawekezaji wengi ama na watu wengi watakuwa wanaajiriwa pale kazini. Niweze kuwakaribisha pia vile vile kwa hivi sasa alikuwa tunaendelea naibu gavana kutoka kaunti ya Mandera Mohamed Ali, karibu sana ndugu yangu katika studio zetu, na pia vile vile upande wangu wa kushoto mwisho kabisa ni kakaangu Hussein Abdi Bare ambaye naye pia ni mbunge kutoka maeneo ya Tarbaj. Naona wote wamekuja hawana tabasamu, ni kama hii taarifa iliyowahuzunisha sana. Sioni, nataka mtabasamu tuzungumze, isiwe hasira, lakini tutafute suluhisho. Lakini na kwamba wote wana uchungu na kauli iliweza kutolewa, lakini ili kuipata kabisa hii mada yetu imeanzia wapi, nataka tusikize hii kauli inawiana kabisa na kile ambacho ameweza kuizungumza Ahmed Asman.
Let leaders from Northern Kenya not lecture us about affirmative action. Devolution has been in place since 2013, and leaders from those regions deliberately have refused to develop institutions. Yet they want their children to enjoy the facilities of institutions that have been put by other leaders in other counties. Since 2013, Wajir County has received 99.6 billion Kenya shillings. Marsabit County has received 76.83 billion. Garissa County has received 81.7 billion shillings. Mandera County has received 119 Kenya billion shillings. They have the opportunity to develop institutions of the highest standards possible in Kenya, not just for the children of those areas, but for the children.
Na mtazamaji, nafikiri ameweza kueleza kaunti baada ya kaunti na pesa ambazo zimepita mikononi mwa magavana na haoni kilichofanyika na zile hela, na anashangaa sana kuona kwamba bado kuna viongozi wa maeneo yale wanatembea wakijiita viongozi baada tangu mwaka 2013 tulipokuwa ugatuzi umeanza kufanya kazi. Naibu gavana Mohamed Ali, nafikiri umeweza kusikia kauli. Anasema kwamba kweli tunaweza zungumza kwamba kabla ugatuzi ilikuwa kuna maendeleo, lakini itamshangaza sana akiona kiongozi kutoka kaskazini mashariki anazungumzia kutokuwepo na maendeleo na uwekezaji katika maeneo yale, ila hali pesa zimekuwa zinapelekwa katika kaunti.
Asante sana Rashid, nimeshukuru kwa kutualika hapa. Kweli ningependa leo Bwana Rigathi Gachagua angekuwa hapa. Tungemsomea vizuri ajue, kwa sababu ile kiwango amefika second in command na bado anaongea namna hii, inahuzunisha sana kama sisi ni Wakenya, kwamba ni mtu ambaye kila wakati anaonyesha mambo ya ukabila, ya chuki na vitu kama hizo. But lazima mtu afahamu historia ya Kenya ndio ajue kwa nini Kenya iko vile iko saizi kwa upande ya maendeleo na hii mambo ya corruption. Sasa kama hayuko itakuwa ngumu sana kujadiliana hii maneno. Kwa sababu angejua ukweli na Wakenya wangejua ukweli vizuri zaidi. Lakini sasa vile hayuko, tutaendelea tu tukiongea sisi kati yetu Somali na viongozi wa Northern Kenya. Mambo ya ugatuzi ni mwaka 13 na maendeleo ambaye inaweza dumu inaonekana, that is tangible, cannot be seen in 13 years. Historia ya Kenya inakuonyesha kwamba ukiangalia hii kitu inaitwa Sessional Paper 10 of 1965, kwa kusudi serikali yetu imesema wacha mali ya Kenya, revenue and development ingie hapa high potential areas around the railway line. All development from education, healthcare, Everything, electricity. Na wakasema hivyo hivyo, wacha tuachane na hapo Northern Kenya ikae kwanza, tutarudi. Imekaa hivyo for 60 years. Hii development, hii maendeleo yote ambayo tunaongelea ilikuwa ikiingia Central, Nyeri wa Rigathi Gachagua, Kiambu, Central area. And development na service delivery sana sana inafuatilia mahali kuna investments. Ndio unaona hizi shule anaongelea Alliance High School, Mangu High School, all the way hizi mashule zote ziko kwa hii line ya railway line, ziko hii line ya maendeleo, this corridor. Sasa in 13 years, kwani Alliance High School imejengwa juzi na Mangu imejengwa juzi na Starehe, na hata sio serikali ya Kenya imejenga, na and it's not the leaders he's talking about, imejengwa na missionaries. Tuambiane ukweli. Sasa hii ni kama uko na shamba, you have a farm, you decide to water one side of the farm, unawacha hiyo side ingine dry. Ikishakuwa green, unasimama kwa side ya green, unajiuliza na mbona hii side iko dry? That is a joke, okay? And we don't expect people like Rigathi Gachagua to speak like that.
Na hii hoja ambayo ameizungumza kama wewe ambaye uko katika afisi ya gavana. Hii hoja aliyosema kwamba yeye mwenyewe anajiuliza swali kwamba kwa pesa ambayo imeweza kutumwa katika kaunti, pengine unasema kwamba baada ya ugatuzi, sababu umenipa historia na nimefurahi umetupa historia tunakotoka na sababu ya
So wacha niendelee na hii mambo ya baada ya ugatuzi.
Naam.
Nilikuambia kwamba kwa muda ya mwaka 10 you cannot see, huwezi kuona maendeleo kubwa zaidi ili unaweza kusema kweli kuna maendeleo imeingia hapa. Yes, kuna vitu nyingi na nimewatumia nyinyi some videos ili waonyeshe Wakenya. Sijui, I'm not seeing it streaming.
Tutazionyesha.
But we have tumefanya, nikuulize, unasema county ulipea pesa. County kuna kitu inaitwa devolved functions. Huyu anaongelea mambo ya shule. Sasa shule education ni county function? It is not. Primary school is not county function. Secondary is not county function. ECD tumewasaidia, tumejenga zaidi ya 120 schools, ECDs. But hata even if it's not our function, Mandera is paying 100% of secondary school fees, karo ya shule kwa hii shule kuu, secondary schools. Niambie kaunti gani Kenya hii inafanya hivyo? Tell me one county with that can do that. Unatuonyesha Ndindi Nyoro na labda Kiambu County kidogo kidogo inapatiana secondary school, lakini hakuna mtoto mmoja Mandera County ambaye analipa karo ya shule, not even one. And we are spending 600 million per year. Which county does that? Hakuna Kenya hii. That's called human development. Development sio ukuta na njia, eh? Na vitu kama hizo. Hiyo education responsibility ya national government. And it has deliberately sidelined Mandera, and then they are still laughing at us for sidelining us. Number two, kwani unasema hakuna maendeleo, si electricity ni jukumu ya nani?
National.
Electricity is national government. Mbona grid ya Kenya haijafika Wajir na Mandera 60 years? Why not? We need to ask each other, be very honest with each other. Is it not part of Kenya? Sasa wewe unanikujia kaunti ya Mandera, unauliza MP, unauliza governor, kwa nini hakuna electricity Mandera? Itatoka wapi? It's a national government's mandate. Eh? Water, healthcare, all these services, if you go across, 99% of hizi vitu za maendeleo, heavy, heavy infrastructure, hiyo ni jukumu la serikali ya national government, not county government. County government sisi kama Mandera tuseme tumejenga more than 7 major hospitals, a referral hospital and 7 other level 4 and 5 hospitals. That is a significant development. Tumejenga the first time umeonekana tarmac road hapo Northern Kenya. The first one was Wajir, followed by Mandera. The first time in 60 years was after devolution. Why was there no tarmac in Mandera?
Kiambu had the first tarmac in 1960. Nyeri had the first tarmac in 1963. Hiyo njia inaingia nyumba ya Rigathi Gachagua haijajengwa na county government na haijajengwa na member of parliament, imejengwa na national government. And then he is there gloating at the people of Mandera. It is very unfair and it is very unfortunate. And we will push it back. Okay? On the issue of BBS Mall, wacha nikwambie, he has given us some very good figures. But let me ask you, my friend, how many malls are there in Kenya? There are so many of them. Sasa wawekezaji, rais anaendanga ng'ambo kutafuta wawekezaji. Yeah. Eh? He moves around looking for investors. Somalia is in East Africa now. Somalis are in Kenya. Eh? We have a lot of them ambao wametuonyesha kweli wameamini nchi ya Kenya kuweka mali yao. Unajenga BBS Mall, mnajenga hizi vitu zote za Eastleigh. Sasa if you can go out and say every development ambaye inatengenezwa na Wasomali ama watu wa Northeastern hapo Eastleigh ni mali ya kuibwa, kuporwa na county government. That is very unfair when your president is going around. So the psychology hapa Kenya, shida ni Mwafrika akilete dola bilioni or $10 million, you start saying hii imetoka wapi, hii imeibwa. Mzungu akileta $500,000 unasema oh, wawekezaji wamekuja, tumefurahi, shangilia hawa, patia hawa ardhi. Hiyo ni ujinga. Kenya should really be focused on growing organically with their neighbors.
Bila shaka msemaji, nimekuambia kwamba ni mada ambayo ina hisia, kwa sababu kama unavyosikia viongozi wanazungumza na uchungu, maanake wanajua hali ilivyo ngumu katika maeneo ambayo wanawakilisha na wanajua hali ilivyokuwa kabla mwaka 2010 kupatikana kwa katiba. Kwa hiyo anasema kauli zingine kama hizi ni kama ambavyo kidogo zinawabeza, ni kama ambavyo zinawakejeli, maanake shida wanazijua wao zilizopo kaskazini mashariki, na wao kuona uwekezaji hauna mipaka kama ulivyomsikiza Asmal na Mahamud kwamba hauna mipaka, atakana moto tuwakumbatie wawekezaji wengi kuliko kuuliza mbona huyu ameelekea huku ameelekea yule, maanake wote wanasaidia kwa uchumi kuimarika hapa nchini Kenya. Mtazamaji, tutakuwa tunayazungumza mengi na ndugu zangu. Nimesema leo tufungue ni roho, tusiwe na wasiwasi, tuzungumze kicho ndani ya nafsi yetu, na nafikiri kupitia hapo tutapata heshima kati yetu na tutajua ipi njia sawa kutoka sasa na kuendelea. Kwa hiyo baadaye tutakuwa tunarudi kuzungumzia sana kuhusiana na swala zima la tutafikaje nusu ya maendeleo kaskazini mashariki, na pia kuelimishana kuhusiana na uwekezaji hapa nchini Kenya, na tutajaribu vipi kuangalia ni masuala gani ambayo yakipatikana kaskazini mashariki basi wawekezaji wanaokwenda maeneo mengine wanaweza kimbia kaskazini mashariki nao pia vile vile wakawekeza. Yote baada ya muda usio mrefu.